Pride.
Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeweza kufanya misako hii kama nilivyosema kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Uhifadhi. Na doria hizi zimeweza kuwa za nguvu sana na tija ya kutosha kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mbeya, na hivyo kuweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kukamata watuhumiwa 16. Kati ya hao wanaume ni 15 na mwanamke ni mmoja. Na kati ya hao wanaume 15 watuhumiwa watatu ni wale ambao tumewakamata tukishirikiana na wenzetu wa Jeshi la Uhifadhi ni wale ambao wanajihusisha na uwindaji haramu wa wanyama wetu, wanyama pori kwa maana ya tembo. Na hivi punde mtaona mafanikio ambayo tumeweza kuyapata. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Uhifadhi, Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, tumeweza kufanya misako na kuweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao majina yao tunayo, lakini kulingana na taratibu zetu za kiupelelezi tunaendelea kuyahifadhi, na baada ya uchunguzi kukamilika basi tutaweza kuyaweka hadharani na kuwafahamu wote, kwa sababu tunataka kukamata mnyororo mzima wa wale wote ambao wamehusika kuua wanyama wetu hawa wanyama walioko kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Watuhumiwa waliweza kukamatwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Kilulu iliyopo kata ya Uyole tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Na walikamatwa katika mwendelezo huu wa msako na doria ambazo zinafanyika katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kukamatwa walikutwa wakiwa na meno ya tembo kwenye mfuko wa sulfate ambayo ilikuwa imehifadhiwa tayari kwenye maboksi kusafirishwa kupelekwa kwenye maeneo ambapo wanapata soko. Kwa hiyo baada ya kuwakamata tuliweza kupekua na kukuta vipande hivyo 25 ambavyo ni vya mnyama ambaye ni tembo.
Mimi ni kamishna msaidizi wa uhifadhi na kamanda wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Godwell Ole Meing'ataki, kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi. Taarifa ni ya kukamatwa kwa meno pande 25 tarehe 25 mwezi wa 3 hapa jijini Mbeya. Tunapozungumzia vipande 25 vya meno ya tembo, sisi kama wahifadhi tumejaribu kuunganisha haya meno vipande 25 na kubaini kwamba idadi ya tembo ambao wameuawa katika tukio hilo ni tembo 8. Ni idadi kubwa sana ya tembo ambao tunazungumzia katika tukio hilo. Tembo 8, tufikirie tu tembo na umuhimu wake katika uhifadhi na katika utalii. Ni tembo wengi sana na ni hasara kubwa sana ambayo tumeikosa. Tunafahamu kwamba tembo ana thamani pia katika uhifadhi, na thamani yake ya tembo mmoja hata katika tasnia ya uwindaji ni takriban dola za Kimarekani 15,000. Kwa tukizidisha mara tembo 8 ambao wameuawa, tunazungumzia takriban dola 120,000 za Kimarekani ambazo tumepoteza, ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 278,696,400. Hizo ni fedha ambazo thamani ya meno tunaweza kuzungumzia kwamba meno haya yana thamani hiyo. Lakini tunashukuru kwamba ukamataji umefanyika kwa ushirikiano na jeshi la polisi, lakini pia kutokana na taarifa ambazo tumepata kwa raia wema ambao wanatambua na kuthamini nchi yao na ni wazalendo, kwamba wapendi huu ujangili uendelea ambao ni mbaya. Kwa hiyo kazi ya doria inaendelea, kwa maana ya vikosi vyetu vya doria vitaendelea kushirikiana na wadau wake kuhakikisha kwamba wale wote wanaoshiriki katika vitendo hivi wanakamatwa. Tutaendelea pia kushirikiana na jamii kupata taarifa za ndani za kiintelijensia na hatutasita kukamata na kuchukua hatua kwa wale ambao wamekamatwa. Nitoe rai kwa wananchi na jamii nzima ya wanaozunguka hifadhi taifa Ruaha katika mikoa yote Iringa, Mbeya, Dodoma, Singida, waache vitendo hivi, washirikiane vyombo vyetu vya uhifadhi, vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama, jeshi letu la polisi na viongozi wetu wa serikali na maeneo mengine kutoa taarifa ili kuwakamata hawa wahalifu na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ni kwamba watu wasalimishe silaha haramu. Tulikwisha elekeza, wapo viongozi wa vijiji wapeleke hizo silaha haramu, lakini pia kupitia taarifa fiche pamoja na wananchi, tunaomba waendelee kutupa taarifa ili tuweze kuwabaini wale wote ambao wanaendelea kumiliki silaha isivyo halali na ambao wanaua wanyama wetu na wao kujipatia faida ndogo badala ya kujali hii faida kubwa ambayo wananchi wote wangeweza kufaidi kwa kupitia hawa wanyama ambao ni tembo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya Katika mwendelezo huu wa kufanya misako imeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao pia wanashikiliwa kwa matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Na watuhumiwa wamekamatwa katika mwendelezo huu wa kufanya misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, ikiwemo matukio ya uvunjaji, kuvunja nyumba usiku na kuiba, unyang'anyi wa kutumia silaha na vile vile wizi. Watuhumiwa ambao mpaka sasa hivi tumewakamata wamekutwa na vitu mbalimbali: simu smartphone 6, simu analog 6, TV flat screen 6, computer desktop 4, CPU 4, keyboard 2. Zote hizi kama nilivyosema, hizi ziliibiwa katika chuo cha maendeleo ya jamii kilichopo Uyole jijini Mbeya. Tumeona vitendo hivi kwa sababu kwanza vinarudisha nyuma watu wanajiletea maendeleo, lakini kuna baadhi wanatumia mwanya huu kujipatia kipato. Sisi jeshi la polisi tumeona kwamba si vema. Kwa hiyo tunaendelea kukabiliana na hawa licha ya elimu ambayo tunaitoa kwa watu kujichukulia, kupata fursa kwa kukopa au kupewa fedha na halmashauri ili waweze kujiendeleza, lakini bado baadhi hawataki kufuata hiyo miongozo yao waweze kufika kituo cha polisi cha Mbeya mjini. Na hivi vitu ni takriban wiki moja baada ya kufanya msako na tumeweza kuwakamata. Lakini pia wafike wananchi kuja kuwatambua hawa watu. Inawezekana ni watu ambao wanaishi kwenye maeneo yao au ni marafiki zao au ni ndugu, wanakula njama na kufika kuiba kwenye miji yao. Kwa hiyo wafike waweze kutambua, lakini pia watusaidie kufika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.